Haichagui mtu, si ndio ndugu yangu Kisa, eh? Sasa kuelekea msimu wa 9 wa kampeni ya Namthamini, EATV na EA Radio tutazindua rasmi kampeni hii muhimu mkoani Pwani Msata. Uzinduzi huu utafanyika tarehe 28 Mei, ikiwa ni maadhimisho ya siku ya hedhi salama duniani. Tutatoa elimu kuhusu hedhi salama na kuwapatia taulo za kike wanafunzi ili kuondoa moja ya vikwazo vinavyowakumba wakati wa hedhi. Tunawakaribisha wewe mdau kushiriki nasi katika tukio hili la kipekee ili kuleta mabadiliko chanya kwa wanafunzi wa Msata. Wasiliana kwa namba ifuatayo 0784 72 98 79 kwa maelekezo zaidi. Nairudia 0784 72 98 78. Piga namba hiyo utapata maelekezo namna ya kushiriki zoezi hili muhimu kwelikweli pale Pwani Msata.
Ndio.
Karibu ndugu yangu.
Tuko vizuri.
Uko vizuri eh? Habari ya ulikotoka?
Tulikotoka kule ni kuzuri. Hivi kumbe hatujaonana leo?
Leo tujaonana.
Ulikuwa busy leo zile. Ingekuwa ngumu.
Sasa ni muda wa ngenga za siasa eh? Na ngenga za siasa zinapigwa live kupitia pia kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa EastAfricaRadio. Sasa unaweza kwenda pale ukafuatilia vizuri na ukashuhudia yale ambayo yatakuwa yakijiri kwenye ngenga. Kumbuka haya ni maoni ya wanangenga na Kisa amekuwa akisisitiza kwamba sio mitazamo wala maoni ya kwetu.
Hapana, hiyo sio.
Na wala sio msimamo wa kituo. Ni maoni yao ambayo na wewe pia una nafasi ya kutoa ya kwako. Na Kisa amekuwa akisema pia ukitamani kuja na wewe kutoa hapa live,
Mimi mwenyewe na Mtewa tunachonga ngenga zetu. Ila kama unataka kuchonga live hapa, mtafute Samson.
Unaweza ukaja pia. Tafute Samson Charles na wewe uje upige ngenga za siasa kupitia Super Breakfast ya EastAfricaRadio. Fuatilia kupitia kwenye ukurasa wa YouTube wa EastAfricaRadio, lakini pia toa maoni yako pale, na namba yetu ya maoni pia ni 0683 80 29 66. Kisa Daniel Spunda Rungwe yuko hapa kwa ajili ya mengine mengi ambayo tumekuandalia.
Kabisa. Ndawasimulia mengi.
Unayo mengi ya kusimulia. Tupo mpaka 3 kamili za asubuhi. Ngenga za siasa hizi hapa na rais wa Ngenga Samson Charles.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Ngenga za siasa leo ni sehemu ya pili, tukiangazia endapo hamahama ya wanachama Chadema inaathiri chama hicho. Wapo hapa wapiga ngenga za siasa. Yupo Elia ambaye alikuwa Chadema, sasa amehamia wapi? Nasikia yuko Chauma. Lakini General Kaduma bado ni kada wa Chadema, anaamini wanaohama chama hicho wanakiimarisha. Hizi ni ngenga za siasa. Mimi ni rais wa wapiga ngenga wote, Samson Charles. Kumbuka naye, kama unataka kushiriki ngenga za siasa, niandikie kwenye mitandao yangu ya kijamii, njoo inbox pale Instagram na Facebook, tafuta Samson Charles, alafu niwekee namba yako ya simu, nitakupigia.
Makamu mwenyekiti yuko anazunguka huko, si ndio? Amesema anajaza watu sana, kwamba ni kipimo cha chama.
Of course. Kwani hauoni? Ni kweli uongo?
Naona vizuri kabisa.
Anajaza.
Kwetu Kigoma, ukiua kenge anayekula kuku za watu ukamweka barabarani, watu wanajaa kumshangaa. Kwa watu kuja kumshangaa makamu mwenyekiti,
Washamba, Kigoma ni washamba.
Kwa hiyo Kigoma ni washamba.
nisikilize vizuri. Watu kuja kushangaa sio maana kwamba wanakuja kukukubali au wewe una wafuasi wengi. Obvious, naelewa kwamba sisi ambao tunaondoka ndio yani machinery ya kupika wanachama na kujenga hiki chama ndio wanaondoka. Hao watu wanaokutana nao Heche jana au juzi.
Kwa hiyo mna hatimiliki ya akili zenu tu ndio mnaweza kutengeneza watu na kuwapika watu.
Nisikilize, hao watu chazi ambao Heche anakutana nao huko ni ambao wamepikwa na hawa vigogo wanaoondoka leo. Kwa hiyo anatakiwa ajue hicho kitu. Sasa nije kwenye hoja ya gari, nije kwenye hoja yangu ya gari ambayo yes of course kama alivyokuwa anasema ni hivi.
Ya kunyimwa siti. Kama ulivyonukuliwa na mitandao ya kijamii.
Sababu kubwa yaliyokuwa wanaondoka Chadema au wanaondoka Chadema ni ubaguzi, chuki na visasi. Ubaguzi, chuki na visasi.
Vilianza lini?
Mimi baada ya uchaguzi hoja yake ni ya msingi inayoonyesha hali mbaya ya utendaji mbovu wa uongozi, ni ya msingi kabisa.
Baada. Kumbe huyo ana hoja ya msingi. Samani na kulindia muda.
Yes.
Tafadhali, tafadhali. La kwanza nataka nijaribu kumpa No, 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 no.
Ananipa, ngoja kwanza, wewe muda wangu anataka kunipa taarifa
Ana hoja zake nzito tu, ana hoja zake nzito tu. Cha kwanza amesema vigogo wanaondoka.
nipewe muda. Yes.
Kwa hiyo anataka tuaminishe kwamba yani Watanzania huko waliko hawana akili. Kwamba vigogo hawa peke yao ndo ambao walikuwa wanajenga chama. Mimi nataka ni prove wrong.
Wanakusanya watu.
Mimi nimekuwa katibu wa kanda kwa zaidi ya miaka 10 na karibu na miezi 4. Si umeelewa?
Ndio.
Unapozungumza nimekuwa katibu wa kanda, nimekuwa mtumishi wa makao makuu kwa kipindi kile cha uchaguzi.
Bila mshahara.
No, lazima upewe posho.
Amepokea mshahara.
Mimi nilikuwa napewa posho, huwezi ukakataa.
Sawa. Sawa. Sawa.
Huwezi ukapewa posho. Mimi nikiwa katibu wa kanda nilikuwa nalipwa nini?
Posho.
Posho. Sio umeelewa? Sasa hoja na ambayo ni muhimu sana kaielewa. Mimi ambaye nimetumikia maeneo hayo yote na miaka 10, si ndio? Ukiniambia wale vigogo, mimi nitakuuliza kitu kimoja. Mimi ni moja nikiwa katibu wa kanda ya magharibi kwa miaka 4 nimeongoza kanda ya magharibi Tabora, Kigoma, Katavi ambako ndio nyumbani kwa mdogo wangu hapa.
Kwa Elia.
Kwa miaka 6 Lindi, Mtwara na Ruvuma. Sasa nataka nimwambie hivi, mimi kwenye katiba hii ya chama mwaka 2019 tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, mimi niliandika mapendekezo ya kusema kwa ajili ya kusaidia taasisi. Sawa?
Chadema.
Chadema. Katibu wa kanda kwa sababu ni mtendaji wa shughuli za kila siku anatakiwa kuwepo ofisini, na ndio utaratibu mlioweka kwamba yeye ni sawa na mtumishi. Huyu mtu anahitaji kufanya nini? Anahitaji manake kuwa mjumbe wa sekretari taifa. Katiba itamke. Tulikubaliana. Kwenye kuprinti waliacha.
Wakaacha.
Wakaacha.
Hakuweka mapendekezo.
Kwa hiyo katibu wa kanda ni mjumbe wa baraza kuu na mkutano mkuu, wakati kila siku endaye kwa Mungu ndio anayesimamia utekelezaji.
Chazi, Chazi, Chazi.
Mimi magharibi nilikuwa na kesi 20, nilikuwa na kesi 24.
Kaka Chazi, kaka Chazi.
Ngoja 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 ngoja
Hoja yako ya msingi hapa nini?
Kaka Chazi.
Mmalizie huyu, umekula muda wake.
ngoja. Hoja yangu ya msingi ni kwamba anahitaji aelewe kwamba kuna vitu viko hapa. Hata mimi niliopo hapa, uchaguzi wa wajumbe wa kamati kuu umefanyika muda huu unavyozungumza. Muda huu unavyozungumza ni nini?
Kaka Chazi. Huyu jamaa anakuwa na nje kabisa hata ya msingi wa hoja zenyewe.
Ni nini? Unahitaji wewe kujiuliza kwa nini niliacha ukatibu wa kanda ambao una fedha, nikaenda kugombea cheo ambacho hakina nini?
Nisikilize.
Ni kwa sababu kuna vitu pale juu vilikuwa haviko sawa.
Akina hela.
Umeona jinsi ninapompa gepu azungumze, hebu naomba basi unilinde.
Ngoja sasa bwana mpe gepo.
Nipe gepu.
Unukuu atakacho kinani.
Actually anakwenda OP, yani hoja msingi anaikimbia muda wote Kaduma. Ni hivi, wanaohama leo ni kwa sababu ya chuki, visasi ndani ya chama mara baada ya uchaguzi. Sawa sawa, hasa wale waliokuwa wakimuunga mkono Freeman Mbowe. Mimi nilizungumza hivi kwenye press wakati ninajivua wanachama wangu wa chama. Nilizungumza namna ambavyo kuna chuki kubwa na nikatoa mifano mitatu kama sio minne ya kubaguliwa. Nikasema mimi ni miongoni mwa timu Freeman wa kwanza kuwa submissive kwenye uongozi wa chama. Na nikaanza kufanya kazi za chama na nikaitwa kwenye finalism, kwenye kuanzisha hii formula ya Tone Tone na Call Centers, na nikawa miongoni mwa viongozi kwenye cluster mojawapo. Sawa sawa. Lakini vilikaliwa vikao vinajadili kwa nini huyu ni kiongozi wa cluster hii wakati ni Mbowe. Vikao vilikaliwa mara mbili na viongozi wa chama taifa.
Na nani?
Baadhi, yes.
Taifa. Taifa wanamjadili Elia.
Viongozi wa chama taifa wanasema pale makao makuu ya chama. Anipe muda, anipe kaka asinitafie.
Hivi kuna mwananchi wa kawaida, hivi kuna mwananchi wa kawaida
Asinitafie. Kwa hiyo katika hayo mazingira sasa
anaweza akaprove kwamba kwa wewe ambaye umesema, kwa wewe ambaye umesema toka uchaguzi
Linda muda wako.
kaka Chazi ana interfere,
umefanyika, kuna operation ipi iliyompanga yeye kuwa cluster?
Kuna unajua
Yaani ni wapi?
ana interfere.
Elia unaongea mambo mazito, kuna
Ni wapi?
Nisikilize, nisikilize
watu hawakuelewi.
Ni wapi?
kaka Chazi, please. Nipe nafasi. Yaani nipe nafasi na nizungumze.
Hebu msikilize.
Nipe nafasi. Nikaitwa, nikawa kiongozi wa moja ya clusters kwenye call center pale makao makuu ya chama. Nikajadiliwa vikao viwili mfululizo. Kwa nini Elia yuko hapa na Mbowe? Sawa. Mgogoro ulikuwa mkubwa sana. Wale walioniita, sawa, wakaingia kwenye mgogoro kwamba akiondoka Elia na sisi tutaondoka. Kwa mimi nikazisikia na sikuambiwa. Nilivyozisikia nikajisikia vibaya sana. Then mimi nikaondoka. Nilivyoondoka sikuja tena pale na niliaga timu yangu. Wanajua. Baada ya hapo kukawa kuna safari ya kwenda kanda ya Nyasa. Nikatoa mifano hiyo. Ile safari ilivyokuwepo, mvutano ulivyokuwa mkubwa, mimi nikaitwa tena na katibu mkuu. Nikawa nimepangwa kwenye timu ya katibu mkuu ya mafunzo pamoja na mkurugenzi wa uchaguzi na mafunzo kwenda kuwafundisha namna ya kusubscribe na kujiunga kwenye mitandao ya simu kwa ajili ya Tone Tone. Sawa. Bado siku 4 ya safari, bado siku 4 safari ifanyike, jina langu likachomolewa. Jina langu likachomolewa kwenye timu ya nani? Ya katibu mkuu, likapelekwa kwenye timu ya Heche, Edward Heche, John Heche. Nilipelekwa kule siku ya safari, nilikuja na begi makao makuu ya chama, najua nakwenda kwa ajili ya safari. Sawa sawa. Imefika saa 9, gari zimejaa. Na waliojaza hizo siti ni watu ambao hawana program maalum za chama, wamekwenda. Mimi nikaachwa.
Ukakosa siti.
Nikatoa mfano mwingine kwamba kiongozi wa kitaifa wa vijana, simtaji ni nafasi gani, akiwa kwenye ziara ya kanda ya kusini, ilibidi atembee na magari ya PA, na muda mwingine hakuna nafasi, ambao sio viongozi hata wa kitaifa hawana program maalum, wanapata special seat kwa sababu tu alimunga mkono Freeman Mbowe. Kwa hiyo nilijenga huo mfano. Kwa hiyo sasa, ngoja namalizia.
Kwa hiyo Elia Elia
Kwa sasa Inawezekana kosa la hoja zangu nilijisemea matatizo yangu badala ya mtu kunisemea matatizo yangu.
Yalikuwa ni mara ya kwanza kukukuta toka ujiunge Chadema.
Sawa? Sawa. Kwa katika mazingira hayo watu wakafanya wakanotice hayo.
Ni matatizo.
Lakini ndio
Huyu mbona naye alipata matatizo
Iko hivi, iko hivi, iko hivi.
maana nasema hivi, ndio maana nazungumza hivi, Kaduma anapojenga hoja yake ya misingi hiyo, anapojenga hoja ya misingi hiyo, nisikilize, anapojenga hoja ya misingi hiyo, mimi nakuja hapo kwamba hii chuki, visasi na ubaguzi ndani ya chama
Ameshazungumza vya kutosha. Ameshazungumza vya kutosha. Ameshazungumza vya kutosha.
kwa mara ya kwanza.
kunafanya wanachama wanahama na chama hakiwezi kubaki salama.
Brother, hakuna Mtanzania mwenye akili timamu asiyejua hii ni kazi maalum.
Eh?
Hakuna Mtanzania wa akili ya kawaida. Wewe umeongoza miaka yote, tunakuheshimu, tunakupa itifaki zote. Tunatambua kwamba kiongozi mkubwa akiwepo, gari hili anayetakiwa kuingia list inajulikanika. Yeye anasema hajui utaratibu, ikitokea mnasafiri, yani nyie hapa mnaondoka kwenda kazini, nyie East Africa Television mnakwenda kuperform sehemu fulani, si lazima mnajulikanika mnaokwenda kule mko watu wa aina gani na mtaendaje, si mnakuwa mko kwenye list.
Ndio.
Sasa ulitakiwa kujua kwamba hili jambo lilikuwa likoje. Anasema hapa nilisikia wananisema. Yaani unafanyia kazi mambo ya kusikia. Huo ndio ueledi unaojadili hapa. Kwa nini ufanyie kazi mambo ya kusikia? Unasema kwamba wewe unabaguliwa.
Kaduma anajimislidi sana. Kaduma anajimislidi.
No, umetamka mwenyewe.
Kaka Chazi, Kaduma anajimislidi.
No. Amezungumzia mwenyewe.
Nimezungumza kazi kubwa mbili.
Amesema nilisikia.
Sawa sawa.
Amesema nilisikia.
Nimezungumza swala anajimislidi sana huyu.
Amesema nilisikia naambiwa nabaguliwa. No.
Nimesema hivi, safari ya kanda Nyasa, safari ya Nyasa.
Nitaomba mazungumzo haya.
Sawa, unisikilize.
VAR.
Nitaomba mazungumzo haya wakati ya kwenda hewani.
Safari ya Nyasa, umesikia? Kaka.
Yabaki hivi hivi. Amezungumza sentence kwa sentence.
Safari ya Nyasa ni hivi. Nisikize vizuri.
Sentence kwa sentence.
Walikuwa wanazungumza, wamekaa vikao hivi mfululizo.
Ndio.
Kwa nini Elia yuko hapa ni kiongozi kwenye cluster ya call center?
Ukasikia?
Nikaja nikaambiwa.
Aya. Sasa huyu ndo anacho.
Sasa
Kuna mambo mawili.
nisikize vizuri.
Umesikia ukaja ukaambiwa.
Kwani utaambiwa usisikie?
Haya, okay, ni akina nani?
Hivi kaka,
Ni akina nani?
Okay.
Ni akina nani?
unaweza ukaambiwa usisikie?
Hiyo
Naomba nimalizie hoja yangu, naomba nimalizie hoja yangu sababu amenipreempt.
Unaweza ukaambiwa usisikie? Unaweza ukaambiwa usisikie?
Naomba nimalizie hoja yangu, naomba nimalizie hoja yangu.
Unaweza ukaambiwa usisikie? Unaweza
hii
Naomba
ukaambiwa usisikie?
ngumu Elia.
nimalizie hoja yangu. Naomba nimalizie hoja yangu.
Unaweza ukaambiwa usisikie?
Hebu tumpe amalize.
Naomba nimalizie hoja yangu. Naomba nimalizie hoja yangu. Mimi nilichozungumza kiuongozi, sawa? Mimi nimekuwa kwenye idara hadi ya mikakati kwenye chama. Nikiwa niko makao makuu na wakurugenzi hawa hawa wengine wakiwepo. Sio umeelewa? Najua mbivu na mbichi ambazo zilikuwa zinaendelea, ndio maana nikatolea mfano kama huo kwamba kuna vitu tulikuwa tukitaka kushauri. Haiwezekaniki mtu asiwe mjumbe wa kamati kuu wakati kila siku yuko kwenye majukumu.
Ndio.
Katibu wa kanda level yake huwezi kudanganya, atakuwa ni level ya katibu wa kanda kuwa ni mkurugenzi, anakuwa ni mjumbe wa secretariat, anakuwa ni mwaliko wa
Na of course utakosa hiyo nafasi.
Chazi.
kamati kuu, sio mpiga kura, kwa sababu mwenyekiti wake yupo.
Kaka Chazi, hebu ongoza huu mjadala.
Sio unanielewa? Lakini
Ongoza huu mjadala tusitoke kwenye mada.
no.
Hebu ongoza huu mjadala
Usimpangie.
Ngoja kwanza.
tusitoke kwenye mada.
Tunazungumza hoja za kuondoka.
Zile hoja zile.
Tunazungumza hoja za kuondoka, kila mtu alinde jambo lake.
Hoja sio kuondoka, hoja hamahama, chama kinabaki
Kwa hiyo
Ndio kinabaki
salama.
hiyo ninakuja.
salama.
Hiyo ninakuja.
Si unaondoka wewe mwenye tatizo lako ambayo unaamini
Hoja kama mimi na tatizo, chama kinabaki salama.
no.
That is fact.
Ndio maana nikasema
Wewe umejuaje
Yes.
no.
akibaki salama na kitu
Asante sana.
Huo
Asante.
ngoja kwanza.
uchungu anaupata wapi? Sasa sisi ameshahama.
Ngoja.
Huo uchungu anaupata wakati ushahama.
Amekipigania.
Hapana, amekipigania lakini ameshakihama.
Mbona mimi sipati uchungu?
Ilibidi apiganie, ilibidi hizo hoja ili tumsikize vizuri.
Mimi sipati uchungu. Kaka Chazi.
Ili ngoja, ili tumsikize vizuri.
Hoja hapa ni madhara.
Ilibidi abaki ndani ili tumsaidie hilo jambo amekosewa wapi.
Sasa hebu ngoja tupate point yake.
Lakini kwa staili hii ambayo umeshahama.
Ameshaomba meza.
Cha kwanza.
Ngoja
Ameshaomba meza.
No.
Mpe muda.
Kaduma anaongea afu anakimbia hadi kwenye msingi.
No.
Yaani Kaduma anaongea anakimbia kwenye msingi.
Wewe okay, sasa mjibu.
Natamani hivi Kaduma aseme chama hiki hakihitaji wanachama.
Anaondoka
Aseme hivyo. Ngoja Kaduma, ngoja brother.
Sasa
Wanaohama brother, nisikilize.
anayehama mada ni nani hapa sasa? Anayehama mada ni nani?
Wanaohama ngoja.
Ngoja aseme.
Hilo mimi nimelijibu.
Chazi, ngoja nimalizie maswali yangu.
Hilo mimi nishalijibu. Hilo mimi
Ngoja aliseme.
Ngoja nimalizie maswali yangu.
nishalijibu.
Ni hivi.
Nimeshalijibu, nimekwambia hivi,
Andika.
General Kaduma anatakiwa aseme hivi, awaambie wananchi kwamba
nimemwambia hivi kipi? Nimekwambia cha kwanza wanachama wanaongezwa kwa kwenda kuzungumza falsafa, sera na itikadi ya chama
Amesema kwenye mikutano.
kaka, nisikilize bro,
ambayo hata muda huu inaendelea.
Mpe muda.
nisikilize brother, huyu amekuwa katibu. Huyu amekuwa katibu.
Katibu.
Au sio bwana?
Sio nimekuwa katibu tu, nimekuwa mkufunzi wa chama hiki mpaka sasa.
Kaka, database ya chama haiongezwi, haiongezi wanachama kwa kupanda jukwaani tu peke yake. Ndio maana Heche tangu anatembea na ziara yake yote, kama kuna watu wamechukua kadi ya Chadema waziri watatu.
Je, lengo la mikutano ya hadhara ya leo ni ya nini?
Umeona vizuri? Leo
Lengo la mikutano ni nini?
Asijipotoshe, asijiongoze vibaya.
kuna
Tukikamilisha ngenga za siasa sehemu ya pili, kesho tutaendelea tena hapa hapa EastAfricaRadio, East Africa TV huwa zinaruka kuanzia saa 10 kamili jioni. Kumbuka, kama unataka kupiga ngenga ni rahisi sana, uwe kada wa chama chochote kile, alafu njoo Instagram, Facebook, tafuta Samson Charles, niwekee namba yako ya simu.
Ngenga za siasa.
Ngenga za siasa.
Haya, hizo ndio ngenga za siasa na Samson Charles, saa 1:27. Asante. Nikukumbushe tu kwamba kama ambavyo Samson Charles amesema, ngenga za siasa ni jukwaa huru la hoja, jukwaa huru la watu kutoa hoja zinazohusu mambo ya siasa. Kwa hiyo na wewe kama uko interested, umevutiwa, unapenda, umetamani, basi unaweza kuwasiliana na Samson Charles ili muweze kuchonga ngenga, afu mambo yaendelee. Mwaka wa ngenga wenyewe ndio huu hapa, na kila mtu ana nafasi hiyo ya kuenjoy siasa, ndo hizo. Msichukulie mambo kuwa magumu, na nikwambie tu, sio ukachukia ukadhani hao wenzako wanakuwa wamegombana. Hawagombani hawa, wanachonga ngenga, wanabishana kwa hoja. Muda wa kurekodi ngenga ukikwisha, basi wanaendelea na shughuli zao nyingine. Kwa hiyo njoo na wewe na hoja zako, mbishane kwa hoja, mbishane kwa piga kelele, kutaka kupigana. Lengo ni kuijenga Tanzania bora, lengo ni kutoa ushauri kwa watawala na vyama, nini wafanye ili siasa ya Tanzania iendelee kuwa na mvuto na mambo mengine yote yaendelee kuwa vizuri. Nikupe taarifa njema kutoka Emami Mental Press Balm. Hii bwana ndo kiboko ya kukusaidia kutuliza maumivu hapa na pale, maumivu kama maumivu ya mgongo, kupata changamoto zinazotokana na baridi, umepata mshtuko, yaani kushtuka kwa mifupa na vitu vingine kama hivyo. Sasa hii imetengenezwa na mkaratusi, karafuu na mentho, na nikwambie tu Emami Mentho Plus yenyewe inafanya kazi ya kurejesha tabasamu na uchangamfu. Kama ulikuwa zako umejichokea chokea, umenuna, mambo yamekuia magumu, basi yenyewe kazi yake ni kuhakikisha kwamba unakaa sawa. Hii huingizwa na kusambazwa na Abacus Pharma.